Isipokuwa Mungu tu. Ndio maana umtumainie na kumwomba. Wakongomani, nani
Atatuokoa?
Nani wapendwa?
Nani atatuokoa?
Watu wa Uvira, oh, Nani wapendwa?
Nani atatuokoa? Nani atatuokoa?
Watu wa Nord Kivu, watu wa Sud Kivu, Nani jamani?
Nani atatuokoa? Nani atatuokoa?
Mateso ya Wakongomani, e Mungu, yanapita kipimo. Mateso yetu sisi Wakongomani, Mungu we, yanapita kipimo. Kila siku sisi tunaporwa, kila siku watu wanauawa, kila siku watu wanakatwa katwa na mapanga. Tunalia, nani atutetee? Tunapotembea barabarani, tunavuliwa manguo na watoto wetu, tunavuliwa manguo tukiwa na wamama zetu, tunavuliwa manguo tukiwa na wakwe zetu. Mateso yetu inapita Mungu, tunalia, nani atutetee? Ndiyo maana nasema
Atatuokoa?
Watu wa Katanga, nani Watu wa Kinshasa, kwa magumu tunayopata, nani jamani ye?
Nani atatuokoa? Nani Nani atatuokoa?
Nani Watu wa Kisangani, nani
Nani atatuokoa?
Nani jamani ye?
Nani atatuokoa?
Nani Tuliozani kwamba watatutetea ni wanadamu, wala hawakufaulu. Tuliozani kwamba
Okay, karibu. Kama vile tulisema ni kwamba ni wakati wa kilio, naweza sema ni kwa wakati wa kilio. Hakuna mambo ya shamra shamra kwa sababu ni wakati wa kilio. Na kama vile mnajua kwetu Uvira tunakuwa na msiba, na huo msiba ni kilio kikubwa sana kwa ajili ya watu wa Est na haswa zaidi watu wa Uvira, na ina englobe même tous les Congolais en général, kwa sababu wanasema leo kwangu kwako kesho. So kwa hivyo nimekuwa hapa kwenye plateau yetu. Ukifika hapo utakuwa na muda wa kuita, ikiwa utakuwa na jambo fulani ambalo utalichangia kwa ajili ya mpango wa leo, tutakupatia nafasi. Kuna namba ambayo iko hapo, nimero ya simu, ukiangalia kwa ukuta ambayo iko hapo ni 204 kwa wale ambao wako Winnipeg, 204 9903 659, numéro 204 9903 654 659, eh? Okay. So ukiwa na point yoyote utatuita ili uweze kutupatia neno la condolence kwa ajili ya watu wa Uvira na mawazo fulani ambayo unaweza kuwa nayo kwa ajili ya janga hilo ambalo lilitokea. Nikutaka kusema kwamba tulipatwa na janga kubwa sana ambayo lilitokea Uvira. Mvua ilinyesha mingi ikaua watu na imeacha watu wakiwa sans maison, sans quelque chose. Et maintenant, c'est pourquoi nous sommes devant vous pour essayer de vous parler qu'est-ce qui est en train de passer à Uvira. Nous sommes les provenances de Uvira. C'est parce que nous sommes ici pour vous parler les choses d'Uvira. Et maintenant, sans cela, c'est ce que je suis en train de vous dire, c'est pour vous donner quelques briefings seulement. Et maintenant, nous aurons beaucoup à parler à partir de Mon invité, il va s'introduire lui-même lorsque je lui donnerai le temps ou bien la chance de parler ce qui nous a fait d'être ici. Le monsieur que je suis avec, c'est l'un des représentants de l'organisation C.I.A.L, ce qui signifie Canada Interaid Link. So, c'est l'un des fondateurs de C.I.A.L ici à Winnipeg. Il va nous parler beaucoup de choses, il va parler beaucoup de choses concernant ce qui nous a trouvé là à Uvira, surtout ces catastrophes qui nous a trouvé comme les gens de Uvira. Sans même perdre le temps, je lui donnerai le temps pour qu'il parle et toutes ces choses vont suivre. Approchez, monsieur, si vous allez parler, le plateau est sur vous, ou bien est pour vous. Merci beaucoup.
Merci, merci. Mais quand même, ça fait vraiment très mal. Alors, vous allez me permettre d'enlever mon cache-nez. Mais nous sommes parfois obligés, vous savez, avec ce qui se passe à Winnipeg, au Canada, un peu partout, nous sommes confinés, mais les situations, il y a des situations qui nous obligent d'être dehors.
C'est le moment de Corona.
Et nous excusons aussi d'être vraiment très collés. Et on devrait avoir au moins un mètre là, oui, la distance sociale.
Distance. Social distance, oui.
Mais nous sommes obligés de faire ce que nous pouvons faire à ce moment. Et voilà, j'enlève mon cache-nez. Vous savez, j'étais vraiment très protégé. Alors, je vais m'exposer. C'est pour une bonne cause.
Vraiment.
Et voilà. Vraiment, je vais commencer à remercier les plateaux qui m'a été offert aujourd'hui. C'est Winnipeg Swahili TV.
Vraiment.
Félicitations tout d'abord, hein, pour vraiment un merveilleux plateau comme celui-ci à Winnipeg.
Voice. Vraiment.
Je vais aussi dire un mot sur Voice of Winnipeg. C'est vraiment aussi notre plateau que nous avons à Winnipeg et puis ça diffuse un peu partout et ça, tout le monde, nous sommes tous des fanats. Hein? Quand nous sommes dans nos maisons confinées, on suit toujours en live.
Eh,
Vraiment, c'est un bon travail.
vraiment.
Merci aux deux plateaux que nous avons dans la communauté. Ça fait la fierté de notre communauté. Je vais introduire ici un mot que moi j'appelle les sois francs. Hein? Les sois francs, alors, ni terme ambayo ni Swahili na Kifaransa. Unaongea Kiswahili na Kifaransa, ukichanga hizo lugha mbili inakuwa sois franc. Na ile sois franc inamaanisha pia ni kusema ukweli, unakuwa kabisa franc katika vitu unazungumza.
Sauf
Sasa hapa kwa hii plateau zetu mbili, sois franc, sois franc, sema Kiswahili, sema Kifaransa ni sawa sawa, ni sawa vraiment.
Faransa.
Et entre temps, tuko hapa leo, c'est juste pour un peu passer en revue ce qui s'est passé en République démocratique du Congo.
Congo.
Je vais commencer à dire vraiment que Uvira est en deuil. Uvira est endeuillé. Inahusika nayo. Unajua kupoteza hata mtu mmoja inakuwa ni maafa mengi, ni mtu mmoja, ni watu wengi. Lakini sasa Uvira, janga ambalo limetokea linaleta uchungu na machozi kwa macho ya kila Mkongomani, en particulier Sud Kivu et plus précisément Uvira. Watu wanalia, watu wanalia. Ningependelea kwanza kutoa condoléances. Je vais donner des condoléances ku territoire ya Uvira, territoire yote ya Uvira, vraiment tunawatolea condoléances zetu. Condoléances kutoka Winnipeg, condoléances kutoka Canada kwa yale ambayo yameweza kufika kwa hiyo muji, kwa muji wetu wa Uvira.
Condoléances zetu tena ziwaendee wahabitants, wakaaji wa mji wa Uvira, plus particulièrement wakaaji wa mji wa Uvira, kuona yale ambayo yametokea hajawahi kutokea katika mji wa Uvira. Pole sana kwa yale ambayo tumesikia. Nitatoa condoléances zingine kwa mafamille ambazo zilikuwa affectées directement, zile famille zote ambazo zilikuwa affectées directement, kweli sikieni ya kwamba tunawapongeza, poleni, poleni sana sana. Sitakosa kutoa condoléances kwa membre ya C.I.A.L, Canada Inter-Aid Link pale Uvira, ambayo tutazungumzia baadaye kwa mengi. Poleni tena sana les membres du Canada Inter-Aid Link, Canada Inter-Aid Link members, tunawapatia pole sana kwa yale ambayo yametokea.
Pole kabisa.
Canada Inter-Aid Link Uvira inaitwa Liaison d'entraide au Congo. Tunawapoleza sana sana kwa yale ambayo yametokea na yale tumeona na ikakosa njia yake
Wakati ilivimba njia yake ikawa.
Acha nianze kusema ya kwamba sijui bwana journalist kama una swali lolote hapo kabla hatujaendelea, nitaweza kuendelea.
Yep. Asante sana, tunaremercie sana kupata kwa hii plateau yetu kuzungumza zaidi kuhusu Uvira. Kama wengi mlikuwa mkinifuata, nilikuwa niko nafanya vipindi fulani kwa ajili ya hiyo mambo na kuwaombea watu wa Uvira, na leo tumepatikana kukuwa na ndugu sijui huko jiintroduire, kusema kwanza tukakujue wewe ni nani na majina yako, wasione tu mtu anaparete me sio nani. Mimi kila mara ninasema mimi naitwa Solomoni Baleke, ni mmojawapo ya watu ambao wanafanya kwa ajili ya mambo ya social media na ni mzuri zaidi kwa hii huduma. Nashukuru Mungu kwa sababu tunajaribu kusaidia community yetu na tuko tayari kutumikia watu, tuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya watu. Na leo kama vile alisema, yeye ni mmojawapo wa organisation inaitwa C.I.A.L, kama vile alisema Canada Inter-Aid Link. So atatuelezea zaidi mengi zaidi kuhusu hiyo program na atatuambia namna gani tutakuwa tukizungumza namna gani amekuwa involved ama amehusika zaidi katika hii program ya hii msiba ama hii janga ambalo limetokea hapa kwetu Uvira. Atatuambia zaidi. Ningetaka kwanza ajieleze kusudi aseme jina lake na tuambie ni nani kama vile alivyosema. Basi karibu ndugu.
Asante, asante, asante. Nafikiri nilikuwa MP nimejifocalize sana Uvira. Kwa kweli mimi naitwa, watu wengi wananijua ya kwamba jina langu ni Daniel Depen na mimi ni mmoja ya wale ambao wameanzisha Canada Inter-Aid Link hapa Winnipeg. Hii organisation inajulikana kwa jina la C.I.A.L, C.I.A.L ambayo inahusika sana sana, yani focus yake ni wajane, ni les veuves et les orphelins, veuves et orphelins, veuves, orphelins. Donc les personnes cibles ni ba vulnérables mu démocratique, la République démocratique du Congo, surtout tungali focalisé mu ville ya Uvira, na hapo njo tunakuwa na projet kidogo kidogo ambazo zinaendelea. Na hapa mimi siko mwenyewe, tuna équipe ambayo iko vraiment très très fort, très forte, na ninapita kuwasalimia en passant wote ambao kwa leo walikuwa kwa meeting ambayo tulifanya kwa interconference. Interconference kulikuwa toute l'équipe ya stratégie, comité stratégique ambayo iliweza kunidéléguer nikuje leo kuzungumza kwa hii plateau ya Winnipeg Swahili TV na Voice of Winnipeg. Kwa hivyo ni wote na wasalimu, hawakunipatia ruhusa niweze niwataje majina zao, lakini na wasalimu wote en passant. Vraiment ni kazi nzuri ambayo tunayoifanya kwa kuweza kuwasaidia wale ambao hawajiwezi Kwa République démocratique du Congo RCD, RDC. Kwa hivyo vraiment tuna hiyo kazi, ni kazi yetu sisi sote, ni kazi sisi sote ambayo tunafanya.
Ndio.
Watu wanajitolea, wanafanya kihiari, yani ni dévouement, ni watu wanajidévouer kufanya ile kazi kwa ajili ya watu wengine. Ninawashukuru comité yote nzima, nashukuru pia comité ambayo iko sur terrain kwa kazi ambayo wako wanafanya. Vraiment coup de chapeau comité zote mbili, Uvira na hapa Canada, particulièrement mu ville ya Winnipeg. Asante.
Merci sana kwa temps yako ambayo umetuexplique vraiment ni explication yenye iko bien na kweli wakati kama na huu, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba unamjua rafiki wakati wa shida, na kwa kipindi kama na hiki ni kipindi kigumu sana ambao watu wa Uvira wanapitia, na kweli inaonekana kwamba ni janga kubwa ambalo limewaumiza watu ama janga kubwa ambalo limewaua watu, na nina appreciate sana kusikia kama organisation kama C.I.A.L inaingilia pia ndani. Peut-être tutaenda kujua zaidi na kuelewa zaidi wao kama C.I.A.L wanaingilia aje, wanaingia vipi, namna gani na wanajiandaa aje kwa ajili ya kusaidia hii kwa huu msiba ama hili janga ambalo limetokea kwenye mji wa Uvira. Ninajua utakuwa unajiuliza maswali. Tulisema tuna namba ya simu ambayo tumeweka hapo kwenye nani, naweza isema tu ni 204 9903 659. Ukiwa uko Winnipeg na Ontario nafasi pengine unaweza kupiga simu ili uweze kuuliza, tuchangie mawazo, tujue namna gani tunaweza pia kusaidia kwa hili janga ambalo liko. Tutaelewa zaidi na tutakupatia chance ambapo utakuwa na temps ya kupiga simu na utauliza swali, na baada ya kuuliza swali utatuambia pia maoni yako ambayo nafikiria kwa ajili ya program hii ya C.I.A.L ambayo iko nataka ina ama inahusika huko demokrasia ya Kongo, haswa zaidi Uvira, kwa sababu anasema kwamba huko ndio malengo yao kwanza yapo. Karibu tena, sijui kama kuna mawazo mengine ambayo utaendelea kutupatia kuhusu mipangilio na vingine vyote ambavyo mnavyo.
Acha tuzungumzie sasa kwa haswa kwa lile ambalo limetokea Uvira.
Karibu.
Kabla sijafanya hivyo, acha ni délocaliser, ni localiser Uvira iko wapi katika mji yetu ya Kongo. Uvira inapatikana ku est ya Kongo. Kwa wale ambao hawajui, Uvira inapatikana est ya Kongo. Ku est sasa ya Uvira hapo tunaona Lac Tanganyika njo anakuwa pale, na kutoka ku Lac Tanganyika ukienda ku ouest ya Uvira njo kuko ile chaîne inaitwa la chaîne de Mitumba, na ukienda sasa ku nord ya Uvira, ya ville ya Uvira, pale tunaona ni cité ya Kiliba Kagando. Cité ya Kiliba Kagando inakuwa ku nord ya Uvira, na ku sud ya Uvira sasa njo kunakuwa ile chefferie ya Kigongo, chefferie ya Kigongo ku sud. Ku nord tuko na cité ya Kiliba Kagando, ku ouest ya Uvira tunakuwa na chaîne de Mitumba, na ku est ya Uvira njo ile Lac Tanganyika inapatikana. Unakutana sasa ya kwamba Uvira iko pale mwa ile iko centre katikati ya Lac Tanganyika na chaîne de Mitumba.
Shante Mitumba.
Hiyo njo localisation ya Uvira par rapport na République démocratique du Congo.
Kongo.
Ni nini ilitokea? Kwa nini tunalia? Tulisema ya kwamba Uvira iko mkilio, sote tunalia, Sud Kivu inalia, territoire yote inalia, haswa ville ya Uvira, la ville qui a été affectée, la ville est en deuil, la ville est en deuil. Tout Uvirois kwa leo iko nalia. Kama halii ndugu yake, analia mjomba, analia shangazi, analia binamu, analia mtoto ya shangazi, analia jirani yake. Tout le monde iko en deuil. Na unaona sasa ya kwamba haiaffecte mtu mmoja na haiko vraiment kilio cha mtu mmoja, na wale ambao hawako ndani ya Uvira hampaka nao wanalia.
Tuna wababa, tuna wamama, tuna washangazi, tuna warafiki, tuna wacollègue d'école ambao wamepatikana katika hili janga. Sote ambao tuko nje tuko tunalia, tunalia. Uvira imepata kilio, kilio ambacho hakijawahi kupatikana. Ilipitika ni nini? Imepitika, ilikuwa nafikiri jeudi le 16 usiku ndipo maji mto moya ambayo inaitwa la rivière Mulongwe, mvule linyesha kumilima, mvule kanyesha mpaka maji kaanza pogo. C'est pourquoi la rivière Uvira, Mulongwe a débordé. On a eu des inondations. La rivière a quitté son lit, akaingia mu maquartier.
Okay.
Imaginez-vous sasa wakati maji inaingia mu maquartier, ça devient une catastrophe naturelle.
Wow.
Uvira est catastrophique. C'est un événement catastrophique ambayo haijawahi kuonekana katika ile muji yetu ya Uvira. Maquartier zote zenye ziko chini ya barabara, chini ya rail, kuanzia Mulongwe mpaka Kasenga, zote zilikuwa inondées na zikabomoka, manyumba zikabomoka mingi sana. Conséquence inakuwa vraiment socio-économique ambayo territoire yote iko leo ina en pâtir conséquence moya kabambi ya ile maji kudéborder. Acha nikumbushe ya kwamba avant jeudi le 16 minuit, avant ile événement catastrophique ifanyike, avant Uvira ibomole manyumba, Mulongwe ibomole manyumba yote kule karibu na Tanganyika chini ya kilalo. Tanganyika ye peke 3 jours avant alikuwa naye amefura. Tanganyika kafura, akafunga barabara ya kutoka Uvira Kalundu kwenda Ubembe, ile njia ikafungwa.
Okay.
Pia naye akabomoa manyumba zote ambazo zilikuwa kuboro ya Tanganyika.
Ubora.
Batu balikimbia tena na kulikufa batu bengi. Je vais te donner des nombres tout de suite.
Vraiment.
Avant hii catastrophe ya Uvira Mulongwe, avant hii rivière Mulongwe kuvimba, Tanganyika ye peke alifura akabomola manyumba 600.
Wow.
600 maisons zilikuwa zimebomoka avant, tuko tunasema avant Mulongwe, la rivière Mulongwe kuvimba na kubomoa manyumba quartier Kabambi, barabara nyingi sana.
600 maisons.
Tanganyika alikuwa alishabeba zimoya na watu walikuwa wamekufa, walikuwa wanasema à peu près 4 personnes kumwanzo mwanzo. Sasa jeudi, busiku ya jeudi, wakati rivière Mulongwe alivimba pale, sasa ndio tunaona ilikuwa ni dégâts moya kabambi, dégâts moya kabambi, na mpaka batu balikufa. Leo sa niliingia en contact na Uvira, coordinateur wetu mwenye iko sur terrain Uvira alinijulisha ya kwamba pour le moment, à l'heure où tulikuwa tunaongea naye, ya balisha inventorier 7000 maisons zenye zinabomoka.
Wow. Unasikia? Nyumba 7,000 ambazo zimebomoka. So unaona kwenye unataka kuingilia wewe kama mtu wa Winnipeg, mtu wa Canada, mtu wa Europe na nafasi nyingine. Hapa ndio unahitaji sasa. 7000 maisons.
7000 maisons zilibomoka mpaka leo, na zingine zingali zile zenye zingali zinashikamana kidogo, zingali ziko déjà muwasiwasi, kwa sababu leo hii kulikuwa tena migurumo ya mvua na mvua ilikuwa inanyesha tena.
Bomoka. Yeah. Oh my God.
Kwa hivyo na zile nyumba ambazo zilikuwa zinashimama, kuna risque ya kwamba zianguke, na hii nombre ingali itaongezeka ya manyumba kubomoka.
Taongezeka. Yes.
Donc nyumba ambazo zilibomoka na rivière Mulongwe ni 7, à peu près 7000 ama plus, iko plus ya 7000. Zile zenye zilibomoka na Tanganyika kufura ni 600. Donc tunaingia déjà mu 7600 maisons détruites
7600 à ce moment. Na bado ingali tu.
mu une semaine. Mu une semaine 7000, plus de 7600 maisons ziliweza kuwa écroulées, détruites na Tanganyika na rivière Mulongwe.
Kuna kawimbo ambako tulikuwa tunaimba Uvira eti Tanganyika na Mulongwe bagwatisekano.
Ngwetisakana.
Tanganyika na Mulongwe njo wanafanya hii affaire hivi.
Mulongwe.
Donc kubomola, kuleta dégâts matériels, dégâts humains. Batu balikufa, batu banazikwa, mpaka leo hii bangali banatafuta les cadavres.
Mama it. Yeah.
Tulikuwa na nombre ambayo niko nayo kwa leo, kesho itaweza kubadilika.
Oui, c'est possible.
On m'a dit il y a plus de 60 personnes ambao wanaperdre maisha.
Cadavre, oh my God. Oh yes. Sikia, usikie plus ya 60. Mais tulikuwa tunaongea corona, corona, mais tulishazika 60 na bado hatujajua, puisque kuko wale wenyewe walipotea, kuko wale wenyewe bali disparaître déjà, hatutawaona peut-être juu ya ile michanga, juu ya manyumba kubomoka. Ni vitu za huzuni sana, lakini najua utakwenda kukua pamoja na sisi kwa wakati kama na huu. Ndio sababu tuliweka hiyo namba ya simu ili upige, tukusikie, tusikie mawazo yako, tupatie mawazo ili tuangalie namna gani tunaweza fanya. Unaweza kwenda na sisi, sio lazima uende Afrika, sio lazima uende Uvira, lakini unaweza kwenda na sisi kwa njia tofauti. Basi tuendelee kusikiza lile anayotuambia, tutazungumza baadaye.
Imaginez-vous kwenye kuna bomoka nyumba 7,600. Ukijimagine tu wale watu kwa leo wanalala wapi? Wale watu leo wako wapi? Wako sans abri. Banakuwa sans abri. Mtu alikuwa na nyumba yake, nyumba inabomoka. Mtu ambao wako huku, wako Etats-Unis, walikuwa wanajenga karibu ya lac pour une belle vie ya lac, lakini zile nyumba leo haziko tena.
Siko.
Watu ambao walikuwa wanaishi kwa hizo manyumba, kama vile tunatoka kusema, wengi wamepoteza maisha na wengine wamepoteza watoto. Unakutana kwa familia, mtoto amebaki, mama na baba wamekufa.
Ya, nilisikia kuna mtu alipoteza huit enfants.
Ndio.
Huit, yani ni baba na mama ndio wamebaki. Mnane, watoto mnane wamekufa. Sasa si corona tayari, mi naona hiyo ni janga kubwa sana.
Coordinateur wa C.I.A.L Uvira alikuwa ananipatia hizi mahabari, nikasikia machozi kunitoka kwa macho.
Vraiment.
Ananiambia directeur général, hapa tuko tunaongea, watoto wako wanauliza mama iko wapi, baba yangu iko wapi? Mtoto hayui aende wapi, iko na bakia mu salle de classe, buchi, hana nguo, hana chakula, hana lolote lile ambalo ataweza kufanya.
Huruma sana. Huruma sana.
Watoto wanauliza baba, baba iko wapi? Nafikiri mtu ambaye ana utu, hii ni zaidi ya kilio, ni zaidi ya kilio.
Huruma sana.
Tout le monde, Uvira, Bukavu, Sud Kivu, la République démocratique du Congo, nous sommes tous en deuil.
Huruma. Vraiment.
Nous sommes tous en deuil. Si nous pouvons nous imaginer la situation de ces familles, la situation de ces enfants, les enfants qui deviennent aujourd'hui orphelins, les mamans qui avaient de belles familles, les mamans qui avaient des maris, les mamans qui vivaient en couple, aujourd'hui, elles sont appelées des veuves.
J'ai même entendu qu'ils ont même perdu les véhicules, quoi.
Les dégâts matériels est immense. Watu walipoteza magari, watu walipoteza mapikipiki, biashara ambayo ilikuwa mwa hizo madepo zingine madepo, vyote vilipotea.
Oui.
Imaginez-vous ulikuwa na kamutahe ka $200. Ulisharangua histoire moja walinipatia ya bénéficiaire wa C.I.A.L. Anatoka juzi le 15 analeta 50 bidon ya mafuta ya ngazi.
Wow.
Anaweka munyumba kwa sababu hana pesa ya kulipa depo, anaweka munyumba mwake na pesa ambayo alipata ku C.I.A.L ili aingize ku marché.
Oh,
50 bidon ya mafuta yote ilienda.
nikuulize kidogo, samahani kidogo. So, cela veut dire C.I.A.L pia anapatia wamama pesa huko Uvira?
Ndiyo, tutazungumza hiyo programu ya C.I.A.L Uvira, lakini hapana tu hiyo mfano moja kusema kuna ba victime ambao wako katika famille ba bénéficiaire ya C.I.A.L, Canada Inter-Aid Link, Liaison d'entraide au Congo, inapoteza biashara ambayo wamama walikuwa wanafanya kwa kuweza kujielimisha na kukua self sufficient, yani wanakuwa ba indépendant, wajiweze wao peke.
Okay. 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 Okay, basial. Okay. Okay. Unajirely.
Lakini iye biashara kidogo walikuwa wanafanya vimepotea leo hii.
Self-reliant. Okay.
Tuna déplore vraiment situation yenye iko sur terrain, iko déplorable, c'est du jamais vu, lakini imefika na inabidi kuweza kutazamia sasa mbele, tutaweza kufanya nini sisi ambao tuko hapa, sisi ambao tumepata fursa ya kuwa mbali na janga hilo.
Huruma sana.
Qu'est-ce que nous pouvons faire tous ensemble?
Oh, vraiment. Sijui mpaka saa hii, sijui historia hii ama mambo haya, sijui kama yamekugusa. Nimesema ya kwamba utakuja pewa muda wa kupiga simu ukitaka kuchangia mawili matatu kwa ajili ya watu wa Uvira. Na angalia jinsi watu wamepoteza vitu. Tumeambiwa 7600 maisons zenye zishapotea. Lakini ninajua weye kama wewe unaweza kufanya jambo la maana. Mahali ambapo tunaishi just $20, hii $20 inaweza kumnunulia mtu mabati mbili tatu. Sijui wewe uko nafikiria namna gani. Tutaendelea kusikiza, tusikie namna gani na tuangalie mpango. Sikuwa nimejua kama C.I.A.L pia iko involved kwa kusaidia hawa wamama wa vulnerable na watoto wajane na wengine wote. Basi tunaendelea kupata nafasi ya kuzungumza.
Asante. Tunapoangalia sasa vraiment ile jambo ambalo limetokea, matokeo matériel na dégâts humains. Sasa dégâts, besoin ambayo inakuwa pale iko très immense, besoin ina surpasse kila mtu. Besoin yenye iko Uvira sahihi inazidia attendement ya chef maire de la ville, inazidia commissaire de zone, inazidia hata république yote nzima, iko yulu, c'est immense. Ndio maana tunaangalia ni dégâts gani ambazo zimefanyika. Sasa besoin gani zenye ziko kwa leo présentement? Kuna besoin ya chakula, kuna besoin ya mavazi, kuna besoin ya logement. Vile vitu vitatu ndio viko très très principal kwa saa hii tunapoongea. Watu wanahitaji chakula, hawajui wakule nini, watu hawajui walale wapi, watu hawana mavazi, wavae nini. Hiyo ndio vitu vitatu vinahitajikana. Nilipoongea na sur terrain, watu wenye viko sur terrain njo bana sema hii njoo, ikiwa mtu ataweza kusaidia atupatishie chakula kidogo, tuwawapatie hawa watoto, tuwawapatie hawa wajane. Kukikuwa mtu ambaye ataweza kutupatia hata nguo mbili tatu, tuwavike hawa wamama, tuwavike hawa watoto, itakuwa ni msaada ambayo haitasaulikanaka hata siku moja. Wewe hautasaulika, wale wamama hawatakusahabwaka, C.I.A.L hapa haitakusahabu, na Mungu nafikiri atakumbuka ile geste ambayo utakuwa kila mmoja amefanya.
Nakumbuka meme tukienda mkotea Biblia, kuna historia fulani ilikuwa ya Yesu ambapo kulikuja huyu mtu alikuwa anasema kwamba nilikuwa mgonjwa. Wakati alienda akasema nilikuwa mgonjwa ukakuja ukaniona, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa nimefungwa ukakuja kuniona. Na kulikuwa maswali mingi ya kusema wakati gani ulikuwa mgonjwa na nikafika kukuona. Lakini Yesu akasema kadiri ulimfanyia yule mmoja, yule ndugu yako, kadiri ulimfanyia hivyo umenifanyia mimi. Donc cela veut dire yale ambayo tunaweza kufanya leo sahihi kwa hawa wandugu, donc itakuwa konte. Sio lazima tulipe sadaka kanisani. Hii ndio sadaka sasa. Hii ndio wakati wa kujitoa. Hii ndio wakati ambapo tunahitaji kujitokeza. Hii ndio wakati ambapo tunahitaji msaada kwenu kwa ajili ya hawa ndugu. Leo nilikuwa naongea nikaambiwa kwamba watu sahihi wako kwenye madarasa.
Kwenye class hawana nafasi ya kuikala. Nataka ufikirie juu ya hii point. Unajisikia namna gani? Kitu gani kinakugusa kama wewe? Amesema chakula ni basic need. Anasema nguo za kuvaa ni basic need. Anasema mahali watalala ni basic need. Kwa msaada wako ambao unahitaji, unaweza kumsaidia mtu, unaweza kumsaidia huyu mtoto ambaye ameachwa, unaweza kumsaidia huyu mama ambaye alipoteza watoto 8. Angalia kwanza moralema ule mama atakuwa aje. Basi tuendelee kusikiza, usitoke tafadhali. Karibu.
Njo ile vraiment tuna sie kama vile C.I.A.L ku niveau ya Winnipeg tuko tayari kusaidiana na wale ambao wako tayari kuweza kuwafikishia wale wamama kitu kidogo, kitu kidogo tu tutaweza, tuna ile uwezo ya kuifikisha na itafanya impact kubwa sana mu maisha yao.
Okay. Okay. Okay.
Ile msaada yako kidogo itafikishwa na itafanya impact kubwa kwa wale wamama, wale wasinistrés wote watasaidika na ile msaada ambayo utaweza kuwatolea kupitia njia ya C.I.A.L. Ndiposa sasa sisi kama vile organisation kidogo tunakuwa tayari tunatafuta wale wataungana na sisi ili tuweze kuwasaidia hawa ambao wamepata hili janga, ili tusaidie hawa ambao wako ndani ya kilio. Si kusema ya kwamba tutaenda kumaliza shida zao zote, lakini tunataka tu tuwe na wao, tulie pamoja na wao, yani tulie katika na wale wanaolia. Nafikiri wale ambao wanazoea kusoma Biblia wanaelewa ile ninasema nini, kulia na wanaolia.
Wanaolia.
Na tuiendee nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. Hii nafikiri ni opportunité ambayo unayo ya kuweza kuwa mkono wa Mungu kufikia ule ambao iko nalia. Soit la main allongée de Dieu kwa kuweza kuwafikishia le petit rien que vous avez, le petit rien, une petite contribution itakuwa vraiment une grande contribution dans la famille ya ile famille, katika ile maisha ya ile famille ambayo itakuwa imesaidika. Tuna programme sisi tunataka vraiment tuungane pamoja. Sijui wewe unataka kusaidia namna gani?
Kuna swali ambayo unaulizwa, unataka kusaidia. Tumesema how do you want to get involved in this? Nafikiri tunazungumza sana Kiswahili na Kifaransa kidogo tunachanga kwa ajili ya kutaka kusaidia watu wa nyumbani. Tungetaka Kiingereza lakini tunataka tuzungumze kwanza Kiswahili na Kifaransa. Na kwa kifupi ni kwamba swali linaulizwa, unataka kujiinvolve ama unataka kujihusisha namna gani? Kwa sababu ulizungumza jambo limoja ambalo lilinigusa. Ulisema kwamba kuna watu haswa vijana, kuna vijana ambao walijitoa zaidi kwa kuweza kuvusha watu, kutoa watu kwenye manyumba. Na ninajua hao wa vijana walifanya kazi nzuri, hawatarajii kulipwa kwa sababu ni huduma walifanya juu ya kusaidia wale watu. Na sijui sisi hatukukuwa pale, sisi wenyewe hatukukuwa pale, lakini tunaweza kuwafikia pia wale watu kwa ajili ya kuwaguza mkono. Na ninashukuru kwa sababu kupitia C.I.A.L na kuna grupe zingine mingi ambazo zinafanya vitu kama hivyo, na mzuri kwa sababu C.I.A.L ni mojawapo ya hizo kundi ambazo zinaenda kuwaona watu huko Kongo. Na ninajua ndugu yangu ni rahisi, sio rahisi kusema ufike. Unaweza kuwa uko Canada, hauna pesa, sasa hii ndege haisafiri, kila kitu hakiendi, hauwezi enda kufika pale, lakini ukipitia hapa kwenye C.I.A.L unaweza kutuma kidogo chako tu, kile kidogo utakuwa nacho ukakituma kwenye C.I.A.L na kikafika kikawakilishwa kwenye wale wa mama, wa baba, wale wote ambao wa vulnerable ambao wameachwa na hayo maji. Hatujui saa hii historia ni nini, kwa sababu kumesemekana mvua bado inaendelea. Tunaweza shangaa kuambiwa tena no, nyumba zingine zimeenda, lakini sio ombi letu, lakini tunakuambia simama, kaa na hao watu pamoja. Karibu tena ndugu.
Ni kusema tu umegusia jambo la vijana wa Uvira. Kweli ni nafasi mzuri hii sasa kuweza kuwashukuru. Tuliona jinsi wa vijana walijimobilize na wakajiweka pamoja kwa kuweza kuwasaidia.
Sijui tuseme kuwasaidia, walikuwa wanatoa sasa makadavre ndani ya matope, wanawaweka kwenye vipoyo na wanaingia kwenye maambulance, wanawabeba kwenye mochari, kwa hospitali. Vraiment ile ni geste moya ya moyo ya upendo wa territoire, ni upendo wa ndugu ambayo waliweza kuonesha. Na vraiment tunawapongeza tena sana vijana wa Uvira kwa kazi ambayo wamefanya kujitolea vile. Muendelee hivyo, msiache. Mkiona mtu anaingia kwenye shida, vijana wa Uvira jiwekeni pamoja.
Pamoja kabisa.
Umoja ni nguvu, na hiyo ndio inafanya nguvu ya territoire ya Uvira, haswa vile yetu ya Uvira.
Nasema.
Mumefanya kazi njema sana. Tungekuwa na vitu vya kuwatolea materiel, sijui hata havitawafalia kweli kwa kitu. Kwa saa hii ile kujiweka kwenyu pamoja inaonesha ya kwamba nguvu, umoja ni nguvu, na Uvira ni vijana ambao wanaiendelesha katika kujitolea. Mumeonesha upendo, mumeonesha dédicace kabambi kwa ajili ya mafamille sinistrées.
Asante. Ninataka kusema hivi. Endelea kushare video hii. Endelea kushare live hii ambayo tukuweko. Ichangie kwa watu wengine ili waweze kuipata pia. Kwa sababu unaweza kwa kushare unaweza kumgusa, unaweza kuitumia mtu na ikamgusa na akawa na ule moyo wa kuweza kuchangia kwa kusaidia wale watu ambao wameumia. Nataka nikuulize swali moja. Kwa sababu mbeleni ulizungumza kuhusu Uvira na nilitaka nijue Uvira ni province, ni vile tu ya kabila moja ama ni vile ya watu wote? Kwa sababu sio kama tuna makabila tofauti mule ndani, kwa sababu watu wengine wanaweza fikiria maybe tunazungumza Uvira inamaanisha ni ya Wavira ama ni ya Wafulero ama nataka kujua katika Uvira kuna kabila moja ama kila mtu yuko ndani, ili wanapotuma msaada wasifikirie kwamba wamesaidia watu wa Vira peke yake ama Wafulero peke yake. Sijui ungetaka utuexplique vizuri pale.
Asante. Uvira iko ville commerciale, eh? Uvira tunajua ni ville commerciale, ina mpaka na capitale ya pays ingine Bujumbura. Kwa hivyo unaona hizi zile trafiki ambazo zinakuwa pale inafanya kuwa Uvira kuwa vraiment très vibrant, inafanya Uvira kuwa très vivant kwa ajili ya proximité na capitale ya Bujumbura. Kwa hivyo ukiangalia sasa population uviroise ni wanani wanakaa katika ville ya Uvira. Kwa mji wa Uvira, ville ya Uvira, muna watu makabila tofauti. Tunaona pale Wavira wenyewe, tunaona Wafulero, tunaona Wabembe wanaishi pale, tunaona Washi wanaishi pale, Warega na Wakasaya wanaishi pale, tunaona Warundi wanaishi pale, Wanyarwanda wanakuja pale. Yani ni kavile, ni vile ambayo inachanganya makabila zote. Na hizi hawa wasinistrés, hao ambao mavictimes, sio tu wazaliwa wa pale, hata wageni ambao walikuwa pale wamepatwa na hili janga, wamepatwa na hili janga. Jambo la kushangaza, hata wazuri na wabaya wamepatikana kwa hili janga. Nitakupatia mfano moya, nilisikia ya kwamba kuna, unaona wakati mvua inanyesha, wamwizi wanaendaka kuiba, ndio wanaprofitaka kwenda kuingia manyumba kuiba. Sasa wamwizi, mvua ilinyesha, wakaingia munyumba ya mtu kwenda kuiba. Wakati mvua iliingia hawakutoka, mwenye nyumba katoka na wakakufia mule.
Ebadata historia kaya muishi muishi ila tuina manwe yo ila tuyubake akaya Yerusalemu imwe kera ya unguka ila tuyubake bada ila tuyubake Abali Amerika Benjamin Kitolano akumana furasangani ngani muyije tukumane mweshi ina manwe akagairizo kalenga n'ebicoso bakacoza Yerusalemu bwene ina manwe irebe kundwa
Tuyubake akaya Yerusalema kera yahunguka
kitu ira tuyubake balya imitima y'abantu irekahongoka niko tutabale tubakira kaya emitima yitu yobe Nehemia Nehemia ali watiri mkaya keshushani ngoma bene wabo.
ira tuyubake akaya Yerusalema kera yahunguka Nehemia